Ni wakati wa mabadiliko kuanza katika kanisa hili. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini unajua nini? Watu wengi hawapendi mabadiliko. Watu wengi wanataka waendelee na yale wamezoea nayo. Ukimwambia mtu sasa anza kuvaa nguo ziko hivi, anasema hapana, tangu zamani nilikuwa navaa hivyo. Hawapendi mabadiliko. But this is the right time for change for everybody. Huu ni wakati wa mabadiliko kwa kila mmoja wetu. Pigie Bwana Yesu makofi. Ninasoma mstari ule wa 13. Tuko kitabu cha Ruthu mlango ni wa 4, mstari umeanza wa 13. Biblia inasema, basi Boazi akamtwaa Ruthu, naye akawa mke wake, naye akaingia kwake, na Bwana akamwajalia kuchukua mimba, naye akazaa mtoto wa kiume. Ninarudia. Basi Boaz akamtwaa Ruthu, naye akawa mke wake, naye akaingia kwake, na Bwana akamjalia kuchukua mimba, naye akazaa mtoto wa kiume. Haleluya! Lazima tuelewe mabadiliko yako, mabadiliko kwako yako njiani. Na sasa kuna mambo mengi utayaona yameanza kubadilika maishani mwako, lakini vizuri uelewe mstari huu unasema nini juu ya maisha yetu, juu ya maisha yako. Mabadiliko yanaweza kufanyika, mabadiliko yanaweza kukujia kama utakuwa na mahusiano ya sawa na watu, kama utakuwa na ushirikiano wa sawa na watu, mabadiliko yanaweza kukufikia. Biblia inasema ya kwamba alipofika kwao, mama huyu Naomi alijua ya kwamba kuna mzee fulani, japo wana uhusiano wa karibu, lakini yule mzee anaitwa Boazi, aliye na uhusiano wa karibu, akampenda mtoto wake wa kike, na hivyo akamuoa mtoto wake wa kike. Elewa, mzee Boaz hakuwa mzee hovyo hovyo, alikuwa ni mzee aliyeheshimika eneo lile. Alikuwa na mashamba ambayo ameajiri watu wanafanya kazi katika mashamba yake.